Mungu Baba wa rehema, Mungu Baba wa neema, katika jina la Yesu, asante tena kwa wakati huu mzuri na siku hii. Mapenzi yako yakatimizwe, ulitakalo wewe linafanyika, ufalme wako uje, mapenzi yako yakatimizwe. Asante Yesu, simama nasi tena kwa huruma na rehema. Ninaomba utusamehe sote, mimi na kila asikiaye. Naomba rehema zako, tufadhili Bwana, tufadhili, tudhamini watoto wako, tutakase kwa damu yako, tusamehe Baba tulipokutenda mabaya kwa namna yoyote. Ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya yeyote asikiaye sasa, kila mmoja mmoja, watu wako wote, naomba rehema zako juu ya kila mmoja sasa kwa damu yako Yesu. Tutakase kabisa na kutupokea. Naomba Baba utuhurumie. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutufadhili, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, damu yako ikatuoshe, ikatusamehe. Amen. Bwana Yesu akubariki mpendwa, na neema ya Mungu iwe juu yako. Roho Mtakatifu tunamwomba tena atuongoze katika maandiko haya matakatifu, kuyasikia, kuyaelewa, kuyatafakari kwa utukufu wa Mungu Baba. Ubarikiwe katika jina la Yesu, na karibu sana katika muda mwingine mzuri wa kutafakari habari njema za Mungu aliye hai na mtakatifu. Hongera na pole sana. Jipe moyo. Sema jipe moyo pale ulipopitia magumu, unapopitia pagumu, jipe moyo kwa kuwa tunayemtumikia, tunayemwamini Yesu Kristo ameushinda ulimwengu, nasi tutaushinda. Ngoje Bwana kwa utulivu, kwa imani. Haleluya. Barikiwa. Karibu sana, tuendelee na ujumbe huu, somo hili la juu ya matokeo mabaya baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Matokeo mabaya, au niseme kuna matokeo mabaya baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine mtu anaweza asijue kama ameshamwacha Roho Mtakatifu, yaani umekataa kuongozwa na Yesu, umekataa kuongozwa na Mungu, uongozwi naye. Naweza mtu asijue, na anaweza akawa yuko kanisani, anaenda kanisani kama kawaida. Pale tunapoacha kutii maagizo yake, tunapoacha kutimiza, tunapoacha kufanya kile tulichotakiwa tufanye na Mungu, hata kama tunaendelea kumtolea sadaka na kwenda ibada saa zote, wakati wote, basi tupo tumemkataa. Kama hatuongozwi na Roho wake, kama hatumsikilizi Roho wake, kama hatutafuti njia zake, basi maana yake tuko tumemkataa, hatuongozwi na yeye. Kumbuka neno hili moja la kipekee katika Warumi. Kumbuka habari hii njema sana katika Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa 28. Kumbuka hii Warumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliyewaacha wafuate akili zao zisizofaa. Mambo yanayoendelea pale tulishasema kwenye somo lililopita. Anasema ni mengi sana yako pale: kiburi, kuchukia, kuchukiana, kuwakataa wazazi, mambo mengi yanaelezwa pale. Ni watu ambao ni wenye kunia mabaya, wachonganishi, wanafiki, wanaitwa ni waongo, wauaji. Ndani yake kuna uuaji kwa mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu. Angalia isije ukawa umemkataa Roho Mtakatifu, yani hauongozwi na yeye. Maana yake kama huongozwi na Roho Mtakatifu umemwacha Bwana. Basi karibu tupate maandiko matakatifu. Tuanze na hapa kwenye Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, tuendelee kuona mambo hayo. Nyakati wa Pili sura ile ya 24, sura ya 24, nitaanzia mstari wa 20. Nyakati wa Pili 24 mstari wa 20 anasema, na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwa nini ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Hata msiweze kufanikiwa. Moja hilo, kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Ngoja niende mstari wa 23. Ikawa mwisho wa mwaka wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote walio miongoni mwa watu, wakamleta mfalme wa Dameski nyara, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. Maana wakaja jeshi la Washami watu haba, wakaja jeshi la Washami watu haba. Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa. Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa no, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao, hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na mstari wa 20, anasema roho ya Mungu ikamjia mtumishi wake kuhani Zekaria. Kuhani Zekaria anapelekewa, Bwana anamwendea, au roho Bwana anamwendea, tuseme roho Bwana, usia roho Bwana maana yake ni Roho Mtakatifu. Akamwendea kuhani Zekaria mwana wa Yehoyada, na akasimama juu ya watu akawaambia maneno yale ambayo Roho Mtakatifu alimjaza, akasema, kwa nini ninyi kuzihalifu amri za Bwana? Kwa hiyo hapo tunaanzia hapo, ukizihalifu useme, ukizipuuzia ukaziacha amri za Bwana, hapo inahesabika umemwacha Bwana. Hapo inahesabika umemwacha, kwa sababu amri za Bwana ni neno lake. Neno la Bwana, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, ni roho ya Mungu. Kwa hiyo tukiacha maandiko matakatifu au neno la Bwana, neno hapo mwanzo Mungu hapo mwanzo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa maana nyingine neno ni Yesu. Lakini niseme pia kwamba maandiko matakatifu tusipokuwa nayo yanayotuongoza njia, maisha, taratibu za kimbingu, sheria na kanuni na mambo yote ya kimbingu, tukiacha, maana yake tumemwacha Mungu. Huwezi ukasema umeacha maandiko, amri za Bwana, na ukasema bado unaye Bwana ndani yako, kwa sababu hayo ndiyo yenye Bwana. Maandiko matakatifu, sheria yake, amri, neno lake ndiyo yenye Bwana. Anasema kwa nini kuzihalifu amri zake? Kwa nini kuziacha? Aha. Anasema, na jambo la pili, la kwanza hapo anasema hata hamkufanikiwa. Maana yake wameshindwa kufanikiwa kumwacha Bwana. Mtu anayemwacha Bwana hawezi kufanikiwa. Ukimwacha Mungu hakuna kufanikiwa, kiroho, kimwili, kiuchumi, mafanikio hayapo. Na mafanikio yakiwepo kwa huyo mtu ambaye hana Bwana ni mafanikio ya uongo, ni ya udanganyifu, ni kiini macho, yaani mbele za Mungu si kitu. Kwa hiyo yanaweza yakapigwa saa yoyote yakapukutika kabisa, na yataendelea kumtia kiburi. Mtu anayepata mafanikio bila Mungu, kiburi kinaendelea. Anaweza akaendelea kumwabudu shetani, anaweza akaendelea kufanya mambo ya giza. Lakini ni hivi, anasema mtu anayemwacha Bwana hana mafanikio. Kuna mafanikio ya kweli na mafanikio ya uongo. Mafanikio ya kweli kabisa yanatoka kwa Mungu wetu, na tukimwacha Mungu muumba wetu, mafanikio ya uongo ndipo yanakuja. Alafu anasema jambo la pili linaloendelea, jambo la pili ni hili, anasema kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Ukimwacha Mungu, Mungu anakuacha. Yaani Mungu anaongea wazi hapa, anasema mkiniacha nitawaacha, mkinirudia nitawarudia. Anasema katika Zekaria, anasema katika Yoeli, anasema kule katika kitabu cha Malaki pia. Tukimwacha, au niseme ukimwacha Mungu, ukimwacha Roho Mtakatifu, usipoongozwa na Yesu, na yeye anakuacha, na yeye anakuacha, anakuacha. Anasema kwa sababu mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Kwa sababu mmeacha kutii, basi naye hawezi kuwatazama tena. Usimwache Bwana, atakuacha. Usikimbie sheria, maagizo ya Roho Mtakatifu, sheria ya Roho wa uzima, Sio sheria, hatuongozwi na, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, lakini tunategemea sheria ya Roho, Roho wa uzima. Roho ndiye anayetuongoza sasa. Hatuongozwi na sheria, tunaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu ndiye anatuelekeza, hiki hapana, hiki hapana, kile hapana, usiseme hapa, usifanye hiki hapana, nenda pale, hapa hapana. Tunaongozwa na Roho, tunaongozwa na Roho. Kwa hiyo ukimkataa, umemkataa Mungu, kwa sababu Mungu ni Roho. Roho Mtakatifu ndio huyo. Anasema kwa kuwa mmemwacha ninyi na yeye amewaacha. Ukimwacha Mungu anakuacha. Mungu alazimishi mtu, Mungu alazimishi, ametupa uhuru wa kuchagua, wa kuamua, na hivyo ametuwekea hivyo. Mstari wa 23, ikawa mwisho wa mwaka wakakwea juu. Wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. Hawa watu kwa nini wanapigwa na mpaka nyara zinachukuliwa? Lile lile, walimwacha Bwana, walimwacha Mungu, walimwacha Mungu, walimwacha Roho wa Bwana, wakajiongoza, wakajiendesha, wakaenda wakifikiri kwamba kwa sababu tumeshazoea kushinda tutashinda, kwa sababu vile na wakamwacha, na hivyo wakapigwa. Na Biblia pia inasema walipigwa kwa jeshi haba kabisa, yani watu haba ndio waliowapiga. Anasema wakaleta na nyara zote, maana wakaja jeshi la Washami watu haba, wakaja jeshi la Washami watu haba, na Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa. Yaani watu wengi wakapigwa na watu wachache, jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu, kwa sababu wamemwacha Bwana au wamemwacha Baba Muumba, Mungu wa baba zao. Kwa sababu walimwacha Mungu akawaacha, na kwa sababu aliwaacha, basi watu wachache tu, watu dhaifu tu, jeshi dhaifu tu likawapiga watu wengi. Walikuwa wengi, lakini walipigwa. Walipigwa kwa sababu walikuwa, nini kilisababisha? Walimwacha Bwana. Kwa sababu ya kumwacha Bwana wakapigwa, walipigika, walipigika. Ukimwacha Bwana, vitu vidhaifu, vitu vinyonge vitatusumbua. Tunasumbuliwa wakati mwingine na vitu vidhaifu na vinyonge, ni kwa sababu hatujamtii Roho Mtakatifu, ni kwa sababu hatujakubali kuongozwa na yeye, ni kwa sababu ama tumeruhusu akili zetu sana, au elimu zetu sana, au fedha zetu, au chochote tulicho nacho na kukiona ni bora zaidi na kukithamini, lakini tumeacha maarifa, tumeacha maongozi ya Roho. Kiacha hayo ni hatari, tunaingia kwenye balaa, tunajiingiza pabaya, tutapigika, tutaingia kwenye matatizo. Yeremia 17:13. Yeremia 17:13 hadi 14. Maandiko matakatifu yasema hivi, 17:13 na 14. E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika. Moja hiyo, wote wakuachao watatayarika, wataaibika, watafedheheka. Kwa maana nyingine, wao watakaojitenga nami, anasema hivi, wataandikwa katika mchanga, yani watalazwa, watawekwa mchangani, wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Mstari wa 14. Lakini yule anayeongozwa na Bwana, sikia anavyosema, kuongozwa na Bwana ni raha sana. Anasema hivi, uniponye E Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hehe. Anasema wote wanaomwacha Bwana watatayarika, wataaibika, watafedheheka. Wote wanaomwacha Roho Mtakatifu, wote wasioongozwa na Roho Mtakatifu watatayarika. Anasema kwa sababu wamejitenga na Bwana, wao wanaojitenga nami na wataandikwa. Kuandikwa juu ya mchanga, kuwekwa juu ya mchanga ni mahali penye moto, panajua. Hakuna mti wa kivuli kwenye mchanga. Kwenye mchanga hakuna mti wa kivuli pale.
Unafikiria mchanga ule wa pwani, kumbuka mchanga wa pwani kule pako peupe na pana joto na jua, ni mahali pabaya, si pazuri. Wanabandikwa, wanaandikwa, wanawekwa hapo kwenye mchanga, na anasema watatayarika, wataaibika. Ni kwa sababu ya kumwacha Bwana, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Yesu wetu anasema yeye aniaminie, katika Yohana anasema yeye aniaminie, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai yatatiririka, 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 yatabubujika, yakibubujikia uzima wa milele. Maneno mazuri, furaha, amani, hiyo ndio maji yaliyo hai. Furaha ya Bwana, amani na nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zitatawala, zitamiminika, zitakuwa ndani yetu. Hayo ndio maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai ni Yesu Kristo, ni neno lake tulishike, ni Roho Mtakatifu. Tujazwe na Roho wa Bwana, tusimwache. Anasema hapana, lakini Bwana mimi uniponye nitaponyeka, uniokoe nitaokoka, na kutegemea. Huyo ni mtu ambaye ana Roho wa Bwana, hajamwacha. Lakini wale wanaomwacha anasema wataaibika, watafedheheka, hawana cha kusema, hawana cha kuomba, kwa sababu hawana Mungu ndani. Usimwache, usimwache. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Bwana ndani ya nafsi yako. Tembea katika Bwana, tembea katika njia zake wakati wote, naye Bwana hata kuacha. Mungu wetu ana ahadi nzuri na ni mwaminifu kwetu, asiyeweza kabisa kutuacha. Mungu wetu ni mwema. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana na ni mwema, ni mwema sana siku zote za maisha yetu. Hakika yeye ni mwaminifu na mwema, ambaye atatulinda, atatulinda, hata acha tuaibike. Heri wamtumainio Bwana, kwa kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa na hauwezi kutikisika milele milele. Hautikisiki. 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 Zekaria 1:2-3. Zekaria 1:2-3. Hautikisiki. Hawataaibishwa wao wamtumainio Bwana. Zekaria sura ya kwanza mstari wa 2 na 3. Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Shalom. Hasira, rudi pale nyuma. Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Mungu akikasirika, nini kinaendelea? Ni hatari. Hakuna mafanikio, hakuna amani kwa huyo mtu au kwa wao watu, hakuna kitakachoendelea, ni shida tu. Fikiri tu baba mzazi au mzazi wako akikasirika, akakukasirikia. Yaani mtoto anapokasirikiwa na wazazi au mzazi, huyo mtoto hawi salama. Kwa hiyo hasira ya Mungu ni hatari zaidi. Anasema Bwana amekasirika kwa sababu amemwacha. Ndipo mpaka anawaambia sasa nirudieni, mkinirudia nitawarudia, mkiniacha nitawaacha. Ndivyo Mungu anavyosema kwenye Biblia. Yaani tukimrudia anarudi, naye anaturudia. Tukimwacha naye anatuacha. Tusipogeuka naye hawezi kutugeukia. Ni mpaka tuamue. Kwa sababu Mungu ametupa maamuzi, ametupa uchaguzi. Mungu ametupa kuchagua, ametupa choice. Angalia mwenyewe, angalia mwenyewe. Anasema nirudieni nitawarudia. Mungu amekasirika, hasira ya Bwana ilikuwa imewaka. Angalia mstari wa kwanza. Katika mwezi wa nane mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Bekaria mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi waambie, Bwana asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana, nami nitawarudia. Agizo la Mungu. Sasa geuka, geukeni. Pale tulipomwacha Roho Mtakatifu, wapendwa, tunahusiwa, tunashauriwa tugeuke, turudi, tugeuke, tumrudie Bwana.
Rudieni Bwana, tumrudie Bwana, tumkimbilie Bwana, tumwelekee Bwana. Bwana anahitaji tumrudie, tumwelekee, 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 tusiwe wakaidi, tumwelekee, tumwelekee Bwana. Anasema turudi, tukirudi naye atarudi, tukimwangalia atatuangalia, tusipomtazama naye atutazami. Anatuacha kwa sababu anaona tumejitosheleza. Na hicho ndio kiburi sasa, na kiburi cha uzima. Mtu anaona na vitu anaweza, hicho ni kiburi cha uzima. Ule uzima aliopewa anautumia vibaya. Tusitumie vibaya, tusitumie vibaya wapendwa, tung'ang'ane na kumlilia Mungu. Tuone tena, tuone Kumbukumbu la Torati 31:17. Kumbukumbu la Torati 31:17, 31:17 na 18 pale. Neno la Mungu linasema nasi tena hapo. Neno la Mungu linasema nasi tena. Kumbukumbu la Torati 31:16 na 17 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi wale waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa, tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Ufahamu unarudi kwamba haya matatizo tuliyo nayo si kwamba Mungu ametuacha au tumemwacha. Anawaambia kabisa, Mungu ameona, anawaambia hawa watu, wewe Musa unaondoka, hautakuwepo nao tena, lakini watu hao wataniacha, watavunja agano. Na watakapovunja agano, maanake hapa Mungu anatoa taarifa ili pia wajue, wasije wakafanya kwamba watakapoacha, anasema hasira yangu itawaka. Hasira ya Mungu huwa inawaka juu yao. Anasema siku hiyo hasira yangu itawaka, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka na kila kitu. Watajiliwa na mambo maovu mengi. Mambo, akisema mambo maovu mengi, humo kuna magonjwa, kuna hasara, kuna kupigwa, kuna kuteswa, kuna kuonewa, kuna mahangaiko, kuna vitu vingi vibaya hapo kwa mtu anayemwacha Bwana. Au anaposema mambo mengi mabaya yatawajia, maana yake mlango utafunguliwa mabaya. Ukimwacha Roho Mtakatifu mabaya yanakuja, kwa sababu shetani anafurahi kwamba sasa huyu hana Roho Mtakatifu, ila roho mchafu sasa ndiye anayekuja sasa kuchukua nafasi, kukuongoza. Maana yake utafanya mabaya, utaendea mabaya. Hayo ndio matokeo mabaya yaliyopo. Matokeo mabaya ni hasira ya Mungu kuwaka, ni mabaya yatakuja, maovu yatakuja, aibu itakuja, kufedheshwa na kuaibishwa kutakuja, ikiwa Roho Mtakatifu hakuongozi. Na wako watu wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Kuna mahali si kwamba tumemwacha Mungu, lakini kuna mahali tunajiendesha, tunafikiria, tunaacha kumuomba Roho Mtakatifu, alafu lazima tupate hasara. Hata wakati mwingine kwenye biashara, kwenye jambo lolote lile ambalo hatukumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, atusemeshe, au hatukuanza naye, hasara inakuja, uharibifu unaingia. Ni mpaka tunapomgeukia Bwana, na anasema nami ninawageukia, nitawarudia. Nirudieni mimi nami nitawarudia, asema Bwana. Mrudie Bwana naye atakurudia. Kama ulimwacha Bwana, mrudie. Hakikisha kwamba una maombi haya kuomba Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu nifundishe, Roho Mtakatifu siwezi peke yangu, siwezi, mpaka wewe Roho wa Bwana. Kumbuka katika Agano Jipya, katika Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 5, Yesu anasema maana ninyi, mstari wa 15, maana ninyi pasipo mimi hamwezi lolote. Pasipo Yesu hatuwezi kitu.
Hatutafanikiwa lolote, hatutaweza popote pasipo Roho Mtakatifu, pasipo Bwana hatuwezi kabisa, hatuwezi, hakuna tunachoweza bila kuongozwa na yeye. Anasema je, kujiliwa kwetu kwa maovu haya si kwa sababu Mungu hayupo kati yetu? Tembea na Mungu. Uwepo wako Bwana uwe nami, ehe, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami. Hiyo ombi langu Bwana wangu, peke yangu mimi sitaweza, uwepo wake Bwana Yesu uwe nasi. Uwepo wake Bwana. Imba hata kwa kuomba, omba kwamba Bwana, peke yangu sitaweza, ila tunaomba uwepo wako uende nami, uwepo wako uwe nami. Bwana Yesu asifiwe na atukuzwe. Uwepo wa Bwana usipoenda nasi, Waisraeli wakaona kwamba uwepo wa Bwana haupo nasi, ndio sababu tumepigika, ndio sababu tuna magonjwa haya, tuna shida, tuna taabu hii. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na ule wa 13 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkanirudie, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya, naye hugairi mabaya. Wito wa Mungu, sauti ya Bwana inaita waliomwacha wamrudie, walioenda nje ya mapenzi yake warudi, naye Mungu atawarudia. E Baba, tusaidie kukurudia. E Baba, ninaomba neema ya kukurudia. Twende mpendo, ebu omba, ebu omba, mwinulie na mikono. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti, mwambie e Baba, ninakuja, ninakurudia. Ukisikia kufunga, funga na kufunga. Ikiwa ulimwacha Mungu ukaenda nje ya mapenzi yake, sasa fanya hata na maombi ya kufunga na kumtolea sadaka kwamba Baba, ninarudi, ninarudi. Roho Mtakatifu nijaze tena, nijaze tena, nijaze, niweze kutembea kwenye njia ya kwako. Inua tu mkono wako, sema Baba, ninarudi, ninarudi, naomba nirudie, naomba nisaidie, naomba tena Baba nivute kwako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema, ninaomba neema ya watu kukurudia pale tulipokuacha, tukifikiri tuna wewe, lakini kumbe tumekuacha. Tumeacha sheria yako Roho Mtakatifu, sheria ya uzima. Tumeacha maagizo yako Bwana Yesu, tusamee tulipoacha maagizo yako, tuhurumie. Na sasa umesema tukurudie, nao utaturudia, kwa kuwa umejaa rehema na neema, si mwingi wa hasira, si mwepesi wa hasira, si mwingi wa hasira, si mwepesi. Asante kwa sababu ugairi mabaya wewe Bwana. Naomba ukagairi mabaya yaliyokusudiwa, watu wale waliokuasi, waliotenda maovu. Naomba fadhili zako e Bwana. Naomba mtu huyu ambaye pengine alikuacha pasipo kujua, ama sasa anasumbuka moyoni na maishani, naomba mponye, naomba ponya vijana, ponya yule kijana ambaye alikuacha, ambaye alitembea nje ya mapenzi yako. Bwana Yesu, mponye nafsi yake mtu huyu, mponye nafsi yake, ponye e Bwana, ponye e Bwana, mwinue, inua, inua, inua kwa huruma zako tena, tuvute, tuvute tena, sauti yako ingie kwa vijana, kwa wazee, sauti yako Roho neema, sauti yako ikaseme tena, ikanene tena, ikaponye, ikaponye tena kwa jina la Yesu Kristo. Sauti yako yenye huruma na rehema, sauti yako e Bwana, sauti yako yenye uweza na nguvu, ikafanye, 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 ikaponye kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba Baba, sauti yako ikaseme na vijana, ikaseme na wazee, ikaseme na makuhani, ikaseme nasi sote Tupate kugeuka na kukukimbilia wewe Bwana, tukimbilie uvuli wa mbawa zako. Ninaomba neema yako kwa ajili ya familia zetu, malango yetu, tukukimbilie wewe Jehova Bwana, tukufuate wewe siku zote Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa Bwana umesema tukurudie kwa mioyo yetu yote, turarue mioyo na si mavazi, tuonyeshe kwa moyoni ndani kwamba Bwana tumekubali. Bwana kuguse sasa, moyo wako ufunguke kabisa kabisa, na Mungu aingie, na Mungu afanye makao kwa uweza wake mkuu. Katika jina la Yesu, mrejee Bwana, mrudie Bwana. Acha njia za uovu, acha njia zote za giza, acha. Rejea kwa Bwana, rejea naye atakurejea. Asante Yesu kwa pendo lako, asante Yesu kwa huruma zako. Damu yako itufunike, tutakase Baba. Damu yako inayonena mema, damu yako inayoponya, uweza wako Mungu mwenye uweza, lile la giza likaharibike likaanguke, likaharibike likaanguke, likaharibike likaanguke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mfalme Bwana, asante kwa pendo lako, asante Mfalme Bwana, asante kwa pendo lako, asante Mfalme Bwana. Navunja yote yaliyoandaliwa, ninayoona, ninayapinga, yatatokea hapa, hayatatokea kwa damu ya Yesu, na yafutilia mbali hayo mabaya ya kipepo yaliyokusudiwa, hayatafanikiwa. Bwana Yesu akupe kuona njia. Bwana Yesu akupe kuona nuru. Nuru Baba, tufiche damuni mwako, naomba e Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba fadhili zako, rehema zako Bwana akuvute kwa huruma na rehema. Bwana akuvute kwa huruma na rehema, ayaguse maisha yako, ndoa yako, nyumba yako, ujana wako, uzee wako, uponywe sasa kwa damu ya Yesu. Kiza na mipango ya giza na iharibike kwa jina la Yesu. Baba, asante katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na wa 13. Asante kwa neno lako e Bwana. Asante kwamba umetoa wito, umetoa sauti, umetoa mwaliko ya kwamba turudi, watu wakurudie. Mungu, naomba sauti yako na neema itujilie, neema ya kukurudia naomba kwa Tanzania, kwa vijana, kwa Afrika, neema ya kukurudia kote duniani kote, neema ya kukurudia tupatie, tujalie hiyo neema, wajalie watu wako hiyo neema. Mungu wa neema, Mungu wa neema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akubariki, Bwana akuvike uwezo. Ona kiu ndani yako, mrudie Bwana aliye kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa uweza, akujaze nguvu na uwezo, akushibishe mema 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 mema, akutunze, akuwezeshe kwa neema na kwa rehema, akufadhili Mungu mwenye fadhili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, akufunulie mema na makuu yakujilie, baraka zikujilie. Yesu ni mweza, usiogope, bado Mungu anakuita. Umefanya maovu mengi, yeye anasema si mwepesi wa hasira, hugairi, amejaa neema na huruma, amejaa neema na huruma, wala hataangalia maovu yako, bali anaangalia moyo wako ambao anasema rarueni mioyo, kimbilie Yesu. Yesu anakupenda. Karibu sana, nabarikiwa katika jina la Yesu. Nikukumbushe na kukuomba kwa utukufu wa Bwana Yesu, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube ya kwangu hiyo inayopatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kama hujasubscribe basi kumbuka kusubscribe. Kumbuka pia kushare na kulike na wengine wapate kushare na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Bwana akubariki sana, Bwana akuangazie nuru za uso wake, Bwana akufiche damuni mwake, akutunze sasa na wakati wote. Tembea mapenzini mwa Mungu, ongozwa na Roho Mtakatifu, iko baraka na faida na ushindi sasa na hata milele. Karibu, endelea kutuombea pia kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda vijiji kwa vijiji. Tuna safari nyingi zinakuja sasa, tutaenda sehemu mbalimbali kuhubiri injili ya Bwana Yesu. Damu Yesu ikanene mema. Karibu kwa sadaka yako, karibu. Namba za kushirikiana nasi, kuwasiliana nasi utaziona hapo kwenye simu yako kwa chini hapo, ukiangalia utaziona. Namba hizo ni Airtel na Voda. Ya Airtel ni 0787 62 75 Jina ni Elimlinzi Mbise, 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena 0762 282 439. Baraka zikujilie kwa mafuriko na uweza wa Roho Mtakatifu kujaze.